Karibu sana mwanafamilia katika stori ya Gabriella, ikiwa ndio tumeingia sehemu ya 4. Oya, kabla hatujaendelea, tafadhali naomba usubscribe kwenye chaneli yetu, lakini pia like video hii na usiache kucomment hapo chini. Ninawapenda sana. Baada ya Max kurudi, anastaajabu kumwona Six akimtoa kwenye maji Gabriella. Mweke haraka kwenye mikono yangu, mjinga mkubwa wewe. Unapata wapi ujasiri wa kumtoa kwenye maji akiwa namna hii? Max alifoka huku akimfunika bosi wake na taulo. Hakuishia hapo, alimchukua mikononi mwa Six. Kama unaweza kumwangalia akiwa nusu uchi, kwa nini unashindwa kumsaidia akiwa katika hali hiyo hiyo? Vipi kama angekufa, bado ungeongea huu upuuzi wako? Sina uhakika kama unayajua majukumu yako vizuri. Six alifoka. Ni kweli, huenda ni kama siyajui majukumu yangu, lakini nimemfahamu Gabriella akiwa na miaka 7. Naomba uliweke hili akilini na si kubweka. Max alizungumza kisha akaondoka. Six aliachia tabasamu kwa maneno ya Max. Alimfuata kwa nyuma. Jamie akiwa anapulizia spray nywele zake, alishangaa kuona Gabriella kabebwa. Kitu gani kimetokea? Jamie alimuuliza Six baada ya kuona ameloa. Alipoteza fahamu ghafla. Max alijitangiza kujibu. Jamie alirusha spray ikamgonga kichwani. Hili swali sio lako, kwa nini unamsaidia kujibu? Hakika Wazamari hamna akili. Mlazeni Gabriella chumbani kwake, atakuwa sawa. Jamie aliongea. Six na Max waliendelea na safari yao wakiwa na hasira kwa kutukaniwa kabila lao. Kwa mara ya kwanza, Six aliingia chumbani kwa Gabriella. Macho yalimtoka, akasahau kama wapo na mgonjwa. Mwanaume mzima na ndevu zako, unashangaa chumba cha mwanamke, hakika wewe ni bwege. Max alizungumza kisha akamweka Gabriella kitandani. Wakiwa bado chumbani, Jamie alileta chupa ya chai. Pindi atapoamka, hakikisha anakunywa hii chai. Jamie alimpatia jukumu hili Max kisha akaondoka. Six alifungua chupa akamimina chai kwenye kikombe. Aliinusa, akajikuta akapiga chafya. Hii ndiyo chai anayokunywa Gabriella siku zote? Six aliuliza. Vipi unataka kunywa? Ndiyo maana Wazamari tunatukanwa. Ipo siku utakuja kuvaa hadi chupi zake. Ni mapema sana kuanza kutamani vitu vya Gabriella. Max alizungumza kisha akakichukua kikombe kwa nguvu. Chai ilimwagika kwenye zulia jeupe. Narudia kuuliza tena, hii ndiyo chai anayokunywa Gabriella? Six aliuliza kwa msisitizo. Zulia pamoja na chai vyote ni vyeupe. Kwa nini kumetokea rangi nyeusi? Max aliuliza kwa mshangao badala ya kujibu. Unamuuliza hili swali nani? Ni jukumu lako kujua viungo vyote vinavyowekwa kwenye chai. Six alizungumza huku akirusha ngumi. Ile Max anataka kurudisha shambulizi, Gabriella alirejesha fahamu. Ilimlazimu Max kujitupa sehemu ilipomwagika chai kuepusha migogoro. Kwa hiyo wewe kichaa ndiyo mlinzi wangu mpya? Hakika ardhi ya Mini haiwezi kumtupa mluminali. Mara ya mwisho tuliingia makubaliano lakini hukutokea. Sitaki kujua nini kilikupata. Max, washa mziki huyu mbwa atuchezee hapa mpaka nitakaposema imetosha. Gabriella alizungumza kwa kumaanisha. Kama nitaamka hapa, alama nyeusi iliyosababishwa na chai itaonekana. Gabriella ni mtu wa maswali mengi, huenda siku ya leo yeye na shangazi yake wakaingia migogoro. Hili jambo halipaswi kutokea kabla sijawa na uhakika wa kitu kilichowekwa kwenye chai. Max alisemea ndani ya moyo wake. Ulizirai swimming pool, wakati na kusaidia, kiuno changu kilipata mshtuko. Max alizungumza akijitia kusikia maumivu. Kuwa na amani Max, Gabriella alizungumza kisha akasimama. Alichagua mziki mgumu kuliko zote, akauachia. Alimpa ishara Six ya kucheza. Hakika huyu binti ni kichaa, Six alijisemea ndani ya moyo kisha akalegeza tai, akaanza kucheza mziki akiwa kamkazia macho Gabriella.
Max alijikuta akishangilia kwa namna Six alivyokuwa anacheza vizuri. Gabriella si mtu wa kucheka, ila kwa mara ya kwanza aliachia kicheko. Alionyesha kufurahi sana. Jamie aliingia bila hodi baada ya kusikia mziki pamoja na kicheko. Hakuamini macho yake baada ya kumwona Six akicheza. "Shangazi, sikuwahi kufikiria kama Wazamari wanajua kucheza vizuri namna hii," Gabriella aliongea kisha akazima mziki. Sikumbuki mara ya mwisho Gabriella alicheka lini. Asante kwa kumburudisha, Jamie alimwambia Six kisha akaondoka. Ni muda wa Gabriella kula. Mpeleke dining kisha mimi nitarekebisha shuka zake kitandani. Lengo la Max lilikuwa ni kuiondoa alama nyeusi kwenye zulia. Six na Gabriella walianza safari ya kuelekea dining. Kama sio Six kuwahi kumshika bosi wake, basi angedondoka chini sababu ya kuona maruerueru. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe channel ili uwe wa kwanza na kupata taarifa zetu kila tunapotoa video mpya kwa kuturn on notification bell. Bye!